Au leo umeona vipande vya Magufuli vinawekwa. Kwa nini? Kila mwananchi anatamani yule mtu tungekuwa naye mpaka sasa. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo kavifanya mwananchi anafurahia navyo. Na viongozi walioko madarakani tuwaambie sasa, wasishughulike wala kudanganyika na maisha ya duniani, na wao wajitahidi kufanya vitu ambavyo wakiondoka kwenye maisha ya dunia, ili nyuma vile vitu vitajwe kwa wema ule ambao walioufanya.
Sheikh, asalamu alaikum.
Wakusalamu bwana, kwema kabisa.
Mzima?
Nashukuru Mungu, sijambo, alhamdulillah.
Naona miaka inakwenda kwelikweli, miaka 5 tayari toka hayati Magufuli atutoke. Siku kama ya leo ndio kifo cha hayati Magufuli kilitangazwa.
Ni kweli, na unavyoona unaona kama ilikuwa jana, lakini yote ni dalili zile za kiyama tunazozisemaga kwamba mwaka utakuwa kama mwezi, mwezi utakuwa kama wiki, wiki itakuwa kama siku. Na hata ukitazama unaona leo tuna mwezi karibia 27 wa kufunga, wakati unaona tumeanza kufunga jana tu. Kwa hiyo ni dalili kwamba dunia inakwenda mwishoni. Mpaka nimepata kusikia kwamba wanatamani sasa kuondoa sekunde, kwamba hazina nafasi tena kwa namna muda unavyo ziondolewe unavyokimbia sasa, manake huwezi kuamini namna muda unavyokwenda.
Yaani ziondolewe.
Ukiangalia kifo cha Magufuli unaweza kusema jana tu huyu mtu amekufa, lakini leo kuna miaka 5. Lakini chengine cha kujifunza kwamba sisi ni binadamu, namna tutakavyoishi tutakufa tu. Mtume alituambia ishi unavyoishi, hakika wewe utakufa tu. Napenda unavyovipenda, ipo siku utaachana navyo tu. Kwa hiyo katika kuishi mwanadamu duniani ajue kuna siku ataondoka, hatoweza kukaa milele katika maisha haya. Lakini unaondokaje kwenye dunia sasa? Unatakiwa uondoke katika dunia, nyuma uache athari ya wema ya watu watakayokukumbuka nayo. Ukiwa kiongozi, hakikisha kuna athari gani ambayo nyuma unaiacha, wananchi unawaongoza watakuja kukukumbuka na hiyo athari. Maneno haya yanapigiwa msumari na maneno ya Saidna Ali. Saidna Ali alisema maneno kwamba kullu insan, kila mwanadamu, yusbihu kullu insan, atapambazukiwa kila mwanadamu, hadithan, atakuwa historia baada ya kufa kwake. Kila mwanadamu atakuwa historia baada ya kufa kwake. Bato historia yako haisomwi wakati uko hai. Historia yako watu wataisoma baada ya wewe kufa, ndipo patasemwa historia yako. Swali la kujiuliza wakati wewe umeondoka kwenye maisha ya duniani, umeondoka kwenye maisha ya dunia, historia yako itasomwaje? Kwa kila mwanadamu atakuwa historia baada ya kufa. Sasa we historia yako watu wataisoma, kipi watajivunia ambacho we umekifanya, ambacho umeondoka katika dunia, watu watakieka iko kitu kuwa historia. Tulikuwa na Sheikh Shafi, leo hayupo katika dunia, lakini tunakumbuka kwa jambo hili ambalo alilolotufanyia. Ali akasema tena maneno mazito, sema akasema, almuhsinu hayyu wa in nuqila ila manazilil amwat, mtu mwema anakuwa hai hata mkimweka mahala pa watu waliokufa, yeye anakuwa hai. Uhai wake ni namna watu watakavyokutaja. Watu waseme Sheikh Shafi kafa, watu waseme inna lillahi wa inna ilaihi raji. Alikuwa mtu mwema yule bwana, hakubali dhulma yule bwana, haki anapigania yule bwana, anahitaji uadilifu yule bwana. Hii unanionyesha kwamba mimi niko hai na natajwa kwa mazuri, lakini sio mtu fulani kafa, afadhali bwana wewe, aondoke zake bwana, afadhali Mungu alivyomchukua bwana. Tulikuwa hapa fitna, ushirikina, kila kitu yeye, mambo mabaya anafanya yeye. Sasa watu hawawezi kukukumbuka kwa staili hiyo. Anayekumbukwa anakuwa amefanya mambo mazuri. Ukiona wananchi kila siku wanapiga kelele, au leo umeona vipande vya Magufuli vinawekwa, kwa nini? Kila mwananchi anatamani yule mtu tungekuwa naye mpaka sasa. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo kavifanya mwananchi anafurahia navyo. Na viongozi walioko madarakani tuwaambie sasa, wasishughulike wala kudanganyika na maisha ya duniani, na wao wajitahidi kufanya vitu ambavyo wakiondoka kwenye maisha ya dunia, ili nyuma vile vitu vitajwe kwa wema ule ambao walioufanya. Yaani usitajwe wewe kuwa wewe ndio chanzo cha matatizo, usitajwe wewe ndio chanzo cha mauaji, usitajwe wewe ndio chanzo cha ufisadi, usitajwe kwa staili hiyo, unatajwa vibaya. Manake watu wakutaje kwamba kwa kitu ambacho wanaona wanachokikosa katika maisha yao. Bato, huo ndio ukweli. Na kila mtu atakufa Bato, hakuna atakayebaki milele. Lakini wewe unaondoka Bato, nyuma unatajwa vipi na watu? Utajwe basi kwa mambo mazuri, tukutaje basi kwa mambo mema, tukutaje basi kwa uadilifu wako, tukutaje basi kwa kutetea haki, tukutaje basi kwa uzuri wako, tukutaje basi kwa mema wako. Kuna watu leo unafika mahala Bato, mtu anamwombea dua mtu fulani afe, yuko hapa hapa duniani. Kwa nini? Haendi katika mwendo uliokuwa sawa, haendi katika mwendo uliokuwa mzuri. Mtu anatamani huyu bora afanyeje? Afe. Kitu kibaya sana hiko. Lakini kwa nini ushindwe kutenda matendo yaliyokuwa bora ili tukukumbuke siku ambayo unayoondoka? Kwa nini? Kuna kitu gani kinakuzuia? Mi Bato, labda nikuulize, kwani kufanya uadilifu kuna shida? Kuwatendea watu wema kuna shida? Kutenda haki kuna shida? Kwa nini tugombanie kitu ambacho kinachowezekana kufanyika? Kwa nini tugombane? Pesa utaziacha tu Bato hizi. Mamlaka utayaacha tu hapa. Kila kitu duniani utakiacha. Unaondoka wewe na vitu vyako ulivyobeba, unakwenda katika mwana wa ndani. Magufuli mimi namkumbuka sana. Na baadhi ya nyakati namkumbuka kwa kuwaadabisha viongozi ambao hawapendi kuwasikiliza na kuwatumikia wananchi. Sana sana kwa hilo jambo.
Unamkumbuka mno.
Yule bwana alifika mahala ukienda hospitalini unaogopewa. Yaani yule dokta akifanya ujinga tu kazi hana. Ukienda mahala halmashauri unaogopewa na unafanyiwa kazi, ukweli wa kufanyiwa kazi. Mtu akifanya masiala hana kazi. Kwa nini wewe umeleta maombi ya kuomba kazi? Sisi hatuja kuomba uje kufanya kazi. Sasa umeleta maombi afu umechaguliwa kufanya kazi. Mbona kazi yenyewe huifanyi? Unamkuta mtu anachezea simu ofisini, unamueleza yeye anachezea simu. She, mimi naweza nikakutia kibao she. Wallahi nakutia kibao. Wewe umekuja kuomba kazi kunihudumia mimi. Mimi nakuja ofisini kwako wewe unachezea simu hivi unanisikiza eti huku unachezea. Si unaona mimi kafala, sio? Sasa hawa watu hawa Magufuli alikuwa anadili nao sana. Ilifika mara tukawa na nidhamu kubwa sana serikalini.
Kawa
Kila mtu, yani hakuna ubabe.
julikani mwenye pesa wala asina
Sote tuko sawa. Hakuna ubabe. Kuna ubabe ule. Leo angalia Mwigulu Nchemba anavyopita kule mikoani. Mimi nakaa nasikiliza hivi naangaliaga. Alafu sometimes machozi yananitoka sana. Unamkuta mama tu anadai 500,000 miaka mitatu. Yaani halmashauri inashindwa kumlipa 500,000 yake, ana miaka mitatu anadai ile pesa. Mkurugenzi yupo, mkuu wa wilaya yupo, madiwani wapo, kila mtu wapo. Lakini kwa nini hawafanyi kazi? Wanahisi kuna nani atanifanya chochote mimi? Yaani utanieleza nini? Utaenda kushtaki wapi?
ndio ile kwamba unanijua mimi nani,
Unanijua mimi nani? Unanieleza nini? Utaenda kushtaki wapi? Utanifanya nini? Jana nimeona mama mmoja anasema ameenda kwa katibu sijui afisa TALAWA, kamtukana mbele ya Mwigulu, anasema huyu jamaa kanitukana sana mimi. Kwa nini anamtukana? Yeye anaona kwamba hakuna mtu wa kumfanya kitu, kwamba kashakalia kile kiti, kashateuliwa na yeye atafanya vile ambavyo anavyohitaji kufanya. Si ndio hivyo bwana? Anahitaji kufanya na atafanya. Leo unaona watu wameenda kununua mabati ya shule milioni 200, afu yale mabati feki, afu wameizisha tena milioni 200, wananunua mabati mapya. Yaani wanachezea vile ambavyo wanavyohitaji. Mimi nilikuwa natamani halmashauri zote zivunjwe Tanzania, zote zivunjwe. Kuna madudu yamejazana vibaya mno. Watu wa chini huko hawa ni hatari sana.
Sheikh Shafi, ukipita mitandaoni siku ya leo ambapo ndiyo kumbukumbu ya Magufuli, utagundua katika platform zote ambazo zinapostiwa Magufuli, utagundua kuna comment nyingi, wananchi kama bado wana kidonda, kama bado wanaumia, wanalia. Unadhani kwa nini Watanzania wanashindwa kumsahau au wanachelewa kumsahau Magufuli?
Magufuli ni rais ambaye ana mambo yake fulani fulani, hakuna mwanadamu aliyokamilika.
Lakini kikubwa alikuwa anajitahidi kuwahendo sana watu wa chini, kwa jitahidi kuwasikiliza sana, na alikuwa anajitahidi kwamba nini afanya wa watu kidogo warudi katika mustakabali uliokuwa mzuri. Akienda hospitali aone anahudumiwa vizuri, akienda halmashauri aone anahudumiwa vizuri, akienda polisi aone anahudumiwa vizuri. Yani yule mtu alijitahidi kufanya hivyo, na Watanzania wanapenda kuona mtu anayejisikia huwa anashughulikiwa. Ndio maana utakuta kama vile Mwigulu akipita sehemu hivi, wewe kamata, wewe sijui fanya, unasikia yale mayowe unayoona wanashangilia, kwani watu wanaonewa sana. Wakurugenzi, wakuu wa wilaya, madiwani, hakuna kazi wanaoifanya. Wamefika mahali wanakaa ofisini. Sasa mpaka apite waziri kweli ndio yafanyike ya mambo, wakati wao wanaweza kufanya. Kwa hiyo kama hakuna mtu wa kuwaadabisha wale, au wananchi wataendelea kuonewa tu. Sasa akitokea mtu akianza kuwaadabisha, unakuta wananchi wanaanza kushangilia kwa mayowe, wanaona sasa wamepata nani? Mtetezi. Sasa Magufuli aliishi katika mifumo hiyo, kwamba alijitahidi kwa vile anavyoweza kwamba kuhakikisha wananchi hawa wanarudi katika mustawa wa kujiona na wao kama nchi nayo inawahusu. Yani alikuwa anajitahidi, kusema kweli alijitahidi, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Alikuwa na mambo yake mengine tu ya kibinadamu, lakini mengine anafanya mazuri, mengine mabaya, lakini katika hili alijitahidi sana kukaa na wananchi wa hali ya chini na kuwasikiliza nini wanachokihitaji, na wale ambao wanawaonea hawa wananchi alikuwa anajitahidi sana kutoa adhabu. Magufuli alifanya kitendo kimoja ambacho kikubwa sana. Kuna Mkristo mmoja mfanyakazi wa serikali alichukua Qurani akachana, kama unakumbuka. Jafu akamsimamisha kazi. Magufuli akamwambia sio kumsimamisha tu, mimi namfukuza kabisa. Machafuko makubwa utaleta hiki kitabu kitakatifu unachana. We kama ukipendi ni wewe. Kwa nini tufikie huko? Tusifikie huko. Tusiingize haya mambo ya katika udini nini. Alimfukuza kabisa kazi. Sasa unamuona kabisa huyu ni mtu wa staili ambayo anahitaji wananchi waishi katika usawa mzuri tena mzuri. Ila sasa viongozi wa chini wanadondosha sana jahazi. Wanadondosha sana jahazi. Ni watu ambao kama unataka kweli kupiga hatua, watu wa chini ndio wa kuangaliwa sana. Kwa sababu mimi najua mwananchi hawezi kumfikia waziri mkuu. Mwananchi hawezi kufika kule, wewe unahudumiwa hapa, ukienda halmashauri hapa ndo unahudumiwa. Lakini watu wamekuwa na vibri, wamekuwa majeuri kupita kiasi, yani hawaambiliki. Yani leo nimeona tena mwaka 2006 watu wamefungua mirathi mpaka 2026, miaka 20 mirathi inahangaishwa.
Miaka 20 mirathi.
Nimeona leo pale wanaambiwa Mwigulu kwamba sisi tuna 2006 mpaka 26 mirathi inapigwa danadana tu. Inapigwa tu danadana, inapigwa tu danadana.